Mambo vipi? Karibu sana kwenye Skonga. Kama kawaida, unajua Skonga sisi moto yetu ni soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Of course katika shule yako wewe hapo unanitazama, mimi naamini na wewe pia kuna school motto. Wengine wanaweza kusema kwamba elimu ni ukombozi, wengine wanaweza kusema kwamba education for better prosperity, wengine wanaweza kusema kwamba elimu kwa maendeleo, lakini sisi hapa Skonga, au sio bwana, ni soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu katika ya akili katika maisha yako. Ehe, na sisi ndo tuko hapa kwa ajili ya kuongezea wewe ghadhabu ya akili, kusoma, maarifa, taarifa, vipaji, lakini pia kuhamasika. Ehe, ndio hapa hapa, na hii ndio platform ambayo wewe kama kijana, au sio bwana, utaweza kuona wenzako katika shule mbalimbali na maisha yao. Ehe, na siku ya leo tuko katika mkoa wa Pwani, katika wilaya ya Kibaha, na kupeleka moja kwa moja mpaka Miembe Saba Sekondari. Wanafunzi wa Miembe Saba leo hii moja kwa moja watajadili, je, ni kitu gani ambacho wao wangependa kiongezeke au kiongezwe katika masomo yao. Wewe ni kitu gani ambacho ungependa kiongezwe katika masomo yako kama mwanafunzi? Sababu unajua sasa hivi ni kipindi cha likizo, kuna vitu vingi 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 sana ambavyo unajua una revise, unapitia na vitu kama hivyo, lakini ukirudi shule ungependa vitu gani viongezwe katika masomo yako ili sasa, au sio bwana, masomo yako yaweze kuwa rahisi, au pia kile ambacho unakisoma baadaye kije kikusaidie katika maisha yako. Karibu sana kwenye Skonga, na hii hapa ni Miembe Saba Sekondari Kibaha katika mkoa wa Pwani. Mimi ni Kevo, kaka yako mkuu, ndiye ambaye na kuendeshea kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana tujifunze kwa pamoja. Mambo vipi? Karibu sana kwenye Kimbweta, na leo nipo Miembe Saba Sekondari nikiwa na majirani zangu. Jamani, mko poa? Mko fresh kabisa? Aha, tu shine kidogo namna hii. Shine kidogo namna hii. Vizuri kabisa. Leo nataka tuzungumze, je, hawa kama wanafunzi wangependa nini au kitu gani kiongezeke katika masomo yao ambacho sasa hivi hakipo? Yaani wao wangependa ni kitu gani kiongezeke katika masomo yao? So tunakwenda kwenye fact kujifunza jambo, alafu tukirudi hapa, au sio bwana, tutaidadavua mada hii kinaga ubaga. Wewe usiondoke kwenye TV yako ili uweze kujifunza pamoja na sisi, au sio? Safi kabisa. Yes, we are back, na naamini kwamba hiyo fact umeweza kujifunza, au sio bwana? Mwambie na mwingine naye ili aweze kujifunza. Jamani, mambo vipi? Uko fresh kabisa? Ehe, ngoja nianze na Shakira. Shakira, mimi nataka kufahamu, si ndio? Wewe kama mwanafunzi, ni kitu gani ambacho ungependa kiongezwe ambako sasa hivi hakipo katika masomo yako?
Kwa mimi binafsi katika shule yetu ningependa tuongezwe somo la stadi za kazi, kwa sababu katika somo la stadi za kazi wanafunzi wanapata ujuzi mbalimbali. Kwa mfano, wanafundishwa kuhusu ujasiriamali, ufundi, ususi, upambaji. Kwa hivyo ili somo likiwa linafundishwa katika shule yetu inaweza kumsaidia mwanafunzi hata yule ambaye hakubahatika kuendelea na masomo yake, kupitia ule ujuzi ambao amefundishwa na walimu wake anaweza kujiendeleza katika maisha yake.
Vizuri kabisa, safi kabisa, stadi za kazi, safi kabisa. Tatu, nikija kwa upande wako, wewe unadhani kitu gani wewe unataka kiongezwe katika masomo?
Kwa upande wangu mimi, ningependa kitu ambacho kiongezwe shuleni wanafunzi wajifunze ni kilimo. Kwa sababu kwanza tunajua katika nchi yetu kilimo ni uti wa mgongo. Kwa 90% ya Watanzania ni wakulima. Ambapo kilimo hicho wanafunzi wakipata ujuzi, wakimaliza kidato chao, sio wanafunzi wote wanapata nafasi ya kwenda vidato vya mbele. Kuna wanafunzi ambao wanabaki hawapati nafasi ya kwenda vidato vya mbele. Wakishapata ujuzi huo, wakirudi mtaani wanaweza kufanya kilimo ambacho kitaweza kuwapatia kipato chao.
Safi kabisa. Kilimo, somo la kilimo liongezwe kabisa. Nikija kwako Yusta, kitu gani ambacho wewe ungependa kiongezwe?
Kwangu mimi ningependa tufundishwe lugha mbalimbali, mfano kama lugha ya Kichina. Kwanza kabisa lugha ya Kichina ni lugha ya kimataifa. Na cha pili, sisi Watanzania na Wachina tuna mahusiano mazuri. Mahusiano yao ni ya kisiasa, ya kiuchumi na ya kijamii.
Lakini pia lugha ya Kichina huongeza chachu ya maendeleo ya Tanzania.
Safi kabisa, safi kabisa, vizuri. Lugha ya Kichina, yani kwa mfano kama hapa Miembe Saba kuwe kuna somo la Kichina, au sio bwana, alifundisha, si ndio? Vizuri kabisa. Nikija kwako Erasto, kitu gani kiongezwe?
Kwa mimi binafsi, somo ambalo napenda liongezwe ni somo la muziki, kwa sababu muziki utaibua vipaji vya watu na pia itaweza kukuza vipaji vya watu. Na tunavyojua kwamba muziki ni sanaa, itaweza kuleta ajira kwa wanafunzi. Kama mnavyojua sisi tunakuwa, kwa hiyo kama tunakuwa tutaweza kugain vitu vingi na skills mbalimbali. Kwa hiyo somo la muziki litakapoongezwa litaweza kutusaidia sisi hata tutakapotoka katika hii shule na kwenda sehemu zingine pia. Kwa hiyo somo la muziki likiongezwa itakuwa ni vizuri zaidi.
Vizuri kabisa. Umewasikia kina Erasto, kina Yusta, kina Tatu pamoja na Shakira, wao wanasema wanataka wangependa. Shakira amesema yeye angependa stadi za kazi. Tatu kasema somo la kilimo. Yusta amesema lugha ya Kichina. Erasto hapa amesema somo la muziki liongezwe. Wewe kama kijana mwanafunzi unanitazama sasa hivi, ungependa kitu gani kiongezwe ambacho hakipo katika shule yako? Endelea kuniandikia kupitia katika ukurasa wa Facebook ule ambao ni www.facebook.com/EastAfricaTV ili uweze kupata maoni yako wakati sisi tunaendelea kuidadavua mada hii vizuri kabisa. Shakira, kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya ajira duniani kote, si tu Tanzania. Tanzania kuna soko, ajira ni ngumu, lakini pia hata dunia kwa ujumla, si ndio? Stadi za kazi kama mapambo na nini na nini na vitu kama hivyo. Unafikiri kwa namna moja ama nyingine itaweza kutusaidia sisi kama vijana kuondokana na tatizo la ajira Tanzania, na kwa kiasi gani?
Ndiyo, kwa sababu endapo mwanafunzi atakapokuwa anafundishwa fani mbalimbali tofauti, atakapoenda mtaani atakuwa na ujuzi wa hicho kitu. Hata kama hatopata ajira kwa haraka, lakini ana ujuzi huo, anaweza akatumia ujuzi wake kuendesha maisha yake vizuri kabisa.
Safi. Sasa pata nafasi sasa hivi ya kuongea na waziri wa elimu, utamwambia nini?
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, tulikuwa tunaomba katika shule yetu tuongezewe masomo ya stadi za kazi, ujasiriamali kama vile, na tupate walimu bora kabisa waliobobea katika masomo hayo ya ufundishaji kwa vitendo, na tupate vifaa bora vya ufundishaji huo. Sanaa ambazo ninazotaka ziongezwe katika shule yetu ni upambaji, ushonaji na upishi.
Safi kabisa. Wewe binafsi kitu gani ambacho ungependa ujifunze zaidi katika hilo?
Mimi ningependa zaidi kuhusu upishi.
Upishi. Na una ndoto ya kuja kuwa mpishi baadaye au
Napenda tu.
unapenda? Lakini unasema kwamba ukifanya kitu unachokipenda zaidi ndio unakifanya kwa mafanikio makubwa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unafikiri kama ujuzi, ungepewa ujuzi zaidi kwenye upishi, unaweza kufanikiwa zaidi katika ujuzi huo? Kabisa.
Kabisa.
100% au how many percent?
How 100%.
100%. Safi, safi. Nikija kwako Tatu, wewe umezungumzia kilimo. Chukua mic hapo. Umezungumzia kilimo. Je, kuna sehemu ambao sasa hivi unajifunza kilimo au labda nyumbani au mjomba au baba mdogo?
Ndiyo, ninayo.
Wapi?
Nyumbani sisi babangu ni mkulima.
Ni mkulima. Vizuri, kwa hiyo unajifunza kupitia yeye na ndio maana umechagua somo la kilimo. Unafikiri kwa upande wako unataka kuja kuwa nani baadaye? Wewe mwenyewe unataka kuja kuwa nani baadaye?
Mimi niwe hata waziri wa kilimo.
Waziri wa kilimo.
Kwa sababu naona kwa upande wangu mimi kilimo yani kilimo ni naweza nikasema yani ni kitu muhimu, uti wa mgongo, kwa sababu hata kuna bidhaa za viwandani ambazo haziwezi kuchakatwa mpaka nini ipitie kilimo.
Uti wa mgongo.
Kwa mfano labda pamba ambazo zikipelekwa kiwandani tunapata nguo hivyo.
Safi kabisa. Kwa hiyo huku tunakuandaa wewe mapema kabisa na kilimo ili hata ukifika chuo kwa mfano pale SUA pale unaenda kusomea sasa kilimo sasa vizuri kabisa, si ndio?
Ndiyo.
Safi kabisa. Hebu ukipata nafasi sasa hivi ndo unaongea na waziri, utamwambia nini? Wa elimu.
Namwomba Mheshimiwa Waziri wa Elimu alifikirie hili swala la elimu ya kilimo kufundishwa kwa wanafunzi.
Kwani itawasaidia hata wanafunzi wengine wasiopata ajira, na yenyewe akijihusisha kwenye kilimo, hiyo ni ajira tosha.
Lugha inatusaidia sisi mabadilishano ya kibiashara, umesema kijamii, kisiasa na vitu kama hivyo, si ndio? Sio tu Kichina lakini hata lugha nyingine, si ndio? Nini wito wako? Sasa hivi unaongea na mamlaka ambazo zinakutazama, nini wito wako hasa katika kufundisha hizi lugha katika shule zetu?
Ningependa katika shule mbalimbali tungepata walimu ambao wanaweza kutufundisha lugha mbalimbali. Mfano kama nilivyosema lugha ya Kichina. Kwa sababu mwanafunzi unapopata ujuzi wa lugha ya Kichina, unapokuwa form 4 labda maybe umefeli au umeshindwa kupata ada ya kuendelea na masomo, ukiwa mtaani, labda kitengo fulani cha utalii kitakuwa na wewe mtu ulikuwa mtaani alafu unajua Kichina, alafu katika hicho kitengo chao Wachina wengi wanakuja. Kwa hiyo watakuita katika kitengo chao na utakuwa ushapata ajira. Kwa hiyo ukienda katika hicho kitengo chao utakuwa unawakaribisha wageni vizuri, mnaongea vizuri na yani wale wageni wanavyokuja huko, wale watalii wale, tunapata fedha za kigeni. Hizo fedha za kigeni ndio zinasaidia kujenga miundombinu kama barabara, madaraja, hospitali. Yeah.
Yusta, onekana wewe umejikita zaidi kwenye ishu ya utalii, si ndio? Maana unajua utalii ni sekta ambayo pia inaingiza pesa na ajira. Kwa hiyo tuseme lugha inaweza ikafungua milango mipya ya ajira kwenye sekta ya utalii, si ndio? Vizuri kabisa. Nikija kwako Erasto, kuna umuhimu wowote wa kijana kujifunza ala zozote za mziki shuleni?
Ya, ni kweli umuhimu upo, ni mkubwa sana.
Kwa nini?
Endapo mwanafunzi aliyeko sekondari atajifunza ala za muziki, zitaweza kumsaidia yeye kukuza kipaji chake na pia kujipatia kipato. Kwa mfano, mwanafunzi anajua kupiga kinanda akiwa hapa katika ngazi ya shule ya sekondari, anajua kutunga nyimbo au kupiga kinanda, anajua kupiga tarumbeta kutumia mkono wake. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza kumsaidia yeye kukuza kipaji chake na kuweza kupata employment.
Kabla hatukuwa tunaongea, hatujaanza kuongea kwenye Kimbweta, Erasto aliniambia kwamba pia yeye ni mwalimu wa ala za muziki. Kwa hiyo anatazamia pengine baadaye aweza kuja kuwa mwalimu mzuri kabisa kwa kufundisha mashuleni. Tuelezee kidogo kuhusiana na shughuli ambayo unaifanya hasa kwenye ufundishaji wa muziki. Umeanzia wapi, wapi ulijifunza na unategemea baadaye iwe ndo ajira yako?
Kwa kujifunza, nimejifunza nikiwa katika shule ya msingi ambapo ni shule ya Kisabato. Kwa hiyo ikawa imeniona kipaji ambacho ninacho, ikaendelea kunikuza. Nikaanza kupiga kinanda, nikaanza zile do re mi fa sol la ti do, ukaanza kunifundisha jinsi ya kuarrange sauti, ya kuarrange hizo solfas, na pia baadaye mpaka nikafundisha na kupiga tarumbeta kutumia kiganja changu cha mkono. So vitu kama hivyo nikaendelea kuwafundisha na watu wengine na watu wengine, na pia inanipatia kipato kwa sababu naalikwa sehemu mbalimbali kwenda kufundisha na kwenda kuimba. So mimi kama mwanafunzi na mimi kama kijana inanipa uwanda mkubwa sana wa kunipatia kipato na employment pia.
Safi kabisa, vizuri kabisa. Umemsikia Erasto, yeye ni mwalimu pia anawafundisha wenzake muziki. Umemsikia Yusta, Yusta anapenda lugha mbalimbali zifundishwe ili kuweza kutusaidia sisi kwenye mabadilishano, au sio bwana, kutafsiri, kufasiri pia vile vile na kusaidia soko au kiwanda cha ajira kuongezeka hasa katika utalii. Msikia Tatu pia. Tatu pia yeye amepigia chapuo zaidi kwenye kilimo kwamba somo la kilimo liongezwe shuleni kwa kila mtu, yani liwe compulsory, yani kila mtu anapoingia kidato cha kwanza kuwe kuna somo la kilimo pia. Kama pia Shakira amesema kuwe kuna stadi za kazi pia, upambaji, unini nini na kila kitu. Na tunatoa wito kwa walimu pia kuwasaidia, au sio, walimu wakuu wasaidie waongeze hizi clubs ili ziweze kuwasaidia vijana. Manake unaweza kukuta kijana anajifunza ushonaji au anajifunza uimbaji afu ndo kikawa ndo kipaji ambacho kimemtoa katika maisha yake. Bwana, mimi namaliza kama hivi nikiwa na majirani zangu kutoka Miembe Saba, umeongea vizuri. Shukrani kwako wewe ambao ulikuwa unatumia maoni yako pia kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/EastAfricaTV.
Tukutane tena next week kwenye Kimbweta ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho wewe utajifunza na sisi kwa pamoja pia tutakijadili na wewe uweze kuondoka na kitu, au sio? Jamani, mimi nataka tu shine, au sio? Tunafanya namna hii, fanya namna hii, afu unasema nimeshine.
Tá brincando, né? Gozo aqui não, não sou pai grande nem pai pequeno, mas também sou dono do terreno.
Na noite já estamos a inventar que já temos bué que estamos a bater. Na noite já
Yes, hii ndo ile time sasa ya Q&A, time ya kuchekecha mbongo. Sasa hivi wewe unajua uko likizo na umechill sasa hivi unaangalia na unakodolea macho Skonga ili kuweza kujua ni maswali gani ambayo utaweza kuyaona. Sasa leo hii tuko tofauti kidogo, maswali naelekeza kwako wewe mtazamaji, kwako wewe sasa, au sio bwana? Mimi kuna picha ambazo ninakuletea hapa, nataka wewe kama mtazamaji, wewe kama kijana, wewe kama mwanafunzi, kama unajua na una majibu ya maswali haya, basi unatakiwa uniandikie majibu yako kupitia email address yetu, ile barua pepe yetu ambayo ni skonga@eatv.tv. Maswali haya yanaenda kwako wewe unayenitazama sasa hivi, na hii ni moja kati ya ile njia ya kuhakikisha kwamba na wewe unakuwa part ya Skonga, au sio? Unakuwa part ya kujifunza pamoja na mimi kaka mkuu Kevo. Twenzetu kwenye Q&A. Haya ni maswali kwa ajili yako wewe unayenitazama sasa hivi, mtazamaji wangu wa Skonga. Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Haya ni maswali kwa mtazamaji wa Skonga. Swali la kwanza, tambua na utuambie anayeonekana kwenye picha hii ni nani na anajulikana kwa nini? Swali la pili, hiki ni kiungo gani kinachoonekana katika picha? Dash dash Mrisho Sarakikya ni nani Tanzania? Meja Jenerali wa kwanza mwanamke Tanzania alikuwa anaitwa nani? Tambua picha hii na utuambie bendera inayoonekana ni bendera ya nchi gani? Sasa majibu yako ututumie kupitia katika email address yetu, barua pepe yetu skonga@eatv.tv.
My name is Witness Gabriel Charles, nasoma Miembe Saba Sekondari kidato cha kwanza. My role model is Albert Einstein. Amezaliwa tarehe 14 March mwaka 1879. Yeye ni raia wa German lakini anaishi Amerika. Yeye ni mwanasayansi aliyegundua nuclear bombs. Ameni-inspire kwa kutumia, yeye alikuwa ni among slow learners darasani, lakini alitoka na kwenda ku make out things. Alikuwa technician na akaja kuwa professor. That's what inspire me. Huyo ndo role model wangu.
Yes, baada ya kumwona rafiki yetu akimwelezea mtu wake, huku nikiamini na wewe pia una mtu wako ambaye unamwamini sana na unamwangalia kwa ajili ya maendeleo yako. Sasa hivi nakupeleka kwenye Tokelezea. Tokelezea. Ni Miembe Saba hapa hapa, vipaji ni vingi. Leo hii nakupeleka kwake kijana ambaye anaimba, lakini pia nitakupeleka kwa vijana ambao wao wanaruka sarakasi. Twende kuwacheki hawa jamaa, au sio bwana? Tokelezea, tokelezea, tokelezea. Ndio hii hapa ndani ya Skonga. Usiondoke.
Sweet like a kuku, tamu sana. Sweet like a copa, I'm going to die.
Kwenye dimbwi sijiwezi, nimezama. Mikola zone, my baby banana. Penzi ulifichi, kama ni sindano watachoma. Misi ambiliki, hata wakaniroge Kigoma. Ukiugusa mwili wangu nashituka moyo pa. Mpenzi wangu nishike nsije nikapaa, kama mvua na mawingu, kama mwezi na anga. Sina jambo kwa jinsi umenikamata.
Tungezaliwa zamani, ningesema penzi togwa, tulinywe kibarazani, tukitafuna maboga. Nimekipanda uwani, kibustani cha uyoga, tukishiba biriani, bebi ture mboga mboga. Sasa polisi wa nini? Nikikosa nikamate wewe, mahakama ya nini? Nikikosa ni hukumu wewe. Penzi chupa barimi, turigide bebi hadi tulewe, vindege shole vya nini? Kifarango ni bebewe mwewe. Huwaga sioni ninavyoipanda milima.
Yes, hii hapa ndo ilikuwa Skonga. Kama kawaida naendelea kukukumbusha juu ya ile moto yetu. Kama kawaida ni soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Toka Skonga ianzishwe haijawahi kubadilika. Mimi ndio kaka mkuu Vo ambaye ndo nilikuwa ninakuongozea gurudumu hili hapa, ndo pilot, ndo kaka mkuu, au sio bwana? Ehe, na leo mimi naamini umeweza kujifunza, lakini pia kwako wewe mtazamaji nimekuachia maswali, kumbuka. Hayo maswali sasa uweze kunijibu kupitia katika email address yetu ambayo ni skonga@eatv.tv. Na naamini unayakumbuka hayo maswali. Kama ulia note down, uliandika, basi ni vizuri sana. Kwako wewe ambaye bado uko likizo ukisubiria sasa shule kunukia nukia, naendelea kukumbusha kuendelea kufanya revision ya kile ambacho ulikuwa umekisoma katika temu iliyopita, ili unapoingia katika temu ijayo basi uwe uko vizuri makini, au sio bwana? Shukrani nyingi ziende kwako wewe ambaye ulikuwa unaicheki Skonga leo ndani ya Miembe Saba Sekondari. Sasa mimi unaweza kunipata katika mitandao yangu ya kijamii, au sio bwana? Instagram ni Kevo Kevo, Facebook ni Kevo Skonga, lakini pia unaweza kutupata sisi hapa ndani ya YouTube ukacheki vipindi vyetu vile ambavyo wewe hujawahi kuviona kabisa vya Skonga. Ingia pale YouTube ambayo ni East Africa TV, ndio jina letu. Lakini pia kama kuna kipindi hiki hapa cha leo kitawekwa ili wewe uweze kukitazama pia vile vile, ili usikose maujuzi, usikose maarifa, usikose kuhamasika, usikose kutazama vipaji vya wenzako katika mashuleni, au sio bwana? Mimi ndo nimemaliza Skonga namna hiyo, kaka mkuu. Bye bye mpaka wiki ijayo, na likizo njema. Ciao.